Between Us sehemu ya 7. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Sasa hapa Yusufu anatakiwa kuzungumza ukweli. Anasema kwamba hakuiona sura yake vizuri. Mjomba akamwambia, tafadhali naomba usinidanganye. Ulisema ulimuona mtu huyo. Hey, mjomba sasa hapa anazidi kuyakoroga tu. Akasema ndiyo, ilikuwa hivyo, lakini uso wake ulikuwa umefunikwa. Katali anajiuliza, kwa nini Walker anamlazimisha kama hivyo? Kwa nini? Anasema kwamba anatamani walau angekisikia hicho wanachokizungumza. Yaani anajiuliza ni nini hicho? Wanazungumzia kuhusu nini? Lakini Walker akamuuliza kwamba basi una uhakika gani kama alikuwa ni Elishaba? Mjomba kwanza akauma pembeni, akasema kwamba namaanisha kuanzia skafu, nguo. Mjomba akauliza nguo? Kwa hiyo ulimshtaki mtu kwa sababu ya nguo? Namaanisha zinaendana na kila kitu. Lakini kulikuwa kuna kitu kingine. Walker akamuuliza ni nini hicho? Akasema mimi sina uhakika sana. Hauna uhakika? Akasema ndiyo, namaanisha kwamba sitaki kusema kitu bila ushahidi. Walker akaona kabisa huyu dogo anazingua. Akasema sasa nisikilize, ulimshtaki msichana huyo, kwa hivyo ukijua unanificha kitu, wewe ni sehemu ya faragha. Akasema Walker, hata mimi pia ninajaribu tu kupata ukweli. Akamwambia tu afanye haraka, na wakati mwingine atakapomuita basi atatakiwa kuja na ukweli. Lakini wakati Walker ameondoka akasema kwamba nilimuona Katalia. Akasema oh Mungu wangu, naomba unisaidie baba we. Heyo MTZ. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Dakika kadhaa zikawa zimepita. Sasa Yusufu ametulia hapa anawaza kinyama. Mara akasikia Yusufu, hey, alishtuka huyo. Alikuwa ni Katalia. Amefika saa ngapi? Yeye mwenyewe hafahamu. Lakini kwa upande wa Katalia anaonesha tabasamu. Akaita Katalia. Katalia akasema unapenda kukaa peke yako? Akajibu kwamba wakati mwingine. Katalia akasema oh, unajaribu kujificha kutoka kwa watu wengine. Mjomba akasema hapana, sio kweli. Katalia akasema unajua nimekuwa nikikuangalia. Mjomba akauliza mimi? Akasema ndiyo. Akamwambia wewe ni wa tofauti na ni mwingine na hauzungumzi sana, lakini unaona mambo mengi. Mjomba akasema sidhani. Katalia akasema kwamba hem, niambie siku ile uliona nini? Hai, mjomba hapa akashtuka. Akasema kwamba tayari nimeshawaambia polisi, kwa hiyo kwa nini unaniuliza? Katalia akasema sawa. Kwanza akaketi chini. Mjomba wakati huo mapigo ya moyo yanaenda mbio. Akamuuliza uliona sura yake? Mjomba akasema hapana, uso wake ulikuwa umefunikwa. Alijibu akionekana ni mtu mwenye hofu. Katalia akasema wakati mwingine kile macho yetu kinachoona kinaweza kutudanganya, kwa hiyo kuwa mwangalifu. Mjomba akiwa ni mtu mwenye hofu akasema sawa. Katalia akamwambia usifikirie sana, utakuwa tu sawa, huku akimuonesha tabasamu. Wakati huo Yusufu akili haipo, haipo kabisa. Katalia akanyanyuka kisha akapangusa mikono yake na nini, akamwita Yusufu, wewe ni mtulivu na nimelipenda hilo. Watu wa aina yako huwa hawapigi kelele, wanaelewa kwa undani sana. Akamwambia ningependa kujua kiundani zaidi. Mjomba anawaza, akamwambia ni kama rafiki, ninapenda mtindo wako wa maisha. Ai, hey. Mjomba akasema sawa, naye akamwambia vizuri, akamwambia kwa hiyo tutazungumza zaidi. Mjomba akaona yasiwe mengi, akaamua kuchimba. Lakini Katalia anamtizama kwa uchu sana, kana kwamba kuna jambo ameshalihisi. Basi moja kwa moja tunatupwa mpaka huko. Yusufu anasema kwamba kwa nini Katalia anasema jambo kama hilo? Kwa nini anapenda kukaa karibu na mie? Mjomba anajiuliza maswali lakini hapati jibu. Akawa anasema kwamba hii sio kawaida, au anataka kujua jambo fulani, au tayari ameshajua ukweli. Akasema Walker anataka majibu, kila mmoja anataka ukweli, lakini sina ushahidi. Nikisema kitu kama hiki hakuna mtu atakayeniamini, na kama nikinyamaza jambo baya zaidi linaweza likatokea. Siwezi tu kukisia, ninatakiwa kupata uthibitisho. Sasa Yusufu alichokifanya, akaja moja kwa moja mpaka alipo Fredi. Fredi akamuuliza, oya, unataka nini hapa? Akasema nimesikia upo hapa, nipo hapa kwa ajili ya kukwambia jambo. Uniambie nini? Uongo zaidi ama nini? Nisikize Fredi. Nikusikize nini? Umesema vya kutosha Yusufu. Unataka kuniambia nini tena? Sikiliza, sitaki kusikiliza chochote kutoka kwako. Hakuna tena, tafadhali. Kwa hiyo unamaanisha kosa langu kwamba ulimsukumia polisi, ulimshtaki na unataka nisikie kitu kutoka kwako tena? Akamwambia sikukusudia kabisa kutenda hivyo. Tafadhali sikiliza, nipo hapa kukuambia jambo usilolijua. Fred akasema angalia, ondoka hapa sasa hivi. Hey, mjomba akatoa macho. Namaanisha nisikilize, nipo hapa kukuambia jambo. Ina maana umesahau kama sisi ni ndugu? Nimesema ondoka. Mara sauti ikasikika ikisema wewe. Hai. Ha, alikuwa ni Elishaba. Alikuwa anakatalia pia.
Akamwambia unafanya nini hapa? Akaita Elishaba, usiite jina langu. Hai, baada ya kila kitu ulichonifanyia bado una ujasiri wa kusimama hapa? Uliniita mimi muuaji, uliharibu jina langu, nilipitia maumivu ambayo sikustahili. Kaa mbali na mimi, nisikilize, ulichonifanyia hakitakuwa bure. Hey, nitahakikisha hilo. Baada ya hapo Elishaba akang'oa. Hai, kwa sasa Yusufu yupo kwenye wakati mgumu sana, atatoka vipi kwenye hili? Wakati huo huo Katalia na yeye anapita huku akimkata jicho. Hey, kwa upande wa Yusufu bado anazidi kuingia kwenye bifu kubwa. Hata hivyo Katalia pamoja na Elishaba walikuwa wamekaa hapa, lakini Elishaba anaonekana ni mtu mwenye huzuni sana. Elishaba anasema kwamba unajua kinachonichanganya zaidi, ile skafu, ile gauni, vyote ni vyangu. Sitaki kamwe kufanya jambo lolote baya. Hata kama ningefanya hivyo, kwa nini ningeziweka hizo nguo kwenye begi langu? Je, lina maana hata kidogo? Katalia akasema hapana, haiwezi kuwa hivyo. Na polisi hao hawajui hata wanachofanya. Sikiliza, hivi ndivyo inavyowakuta watu wasiokuwa na hatia, wanateseka. Wakati huo huo waovu wanakuwa wapo huru. Kwa nini mimi? Kwa nini sasa hivi? Katalia akamwambia ni sawa. Akasema sina tatizo lolote na Walker. Kwa jina la Kristo, hata sijui majina yake, simjui hadi leo, simjui hata mtu anayemtuhumu kwamba nilimuua, simjui. Katalia akamwambia ni sawa, nipo hapa kwa ajili yako, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Yalikuwa ni maneno ya kumtuliza. Elishaba akasema ninahisi kama mtu aliye nyuma ya hili yupo karibu zaidi nasi. Hai, hey, mtu huyo anataka tu kuniangamiza mimi, wanataka tu, hata sijui, nahisi wanataka tu niozee gerezani na ninachanganyikiwa sana. Wakati huo Katalia tu anamkata jicho, akasema kwamba lakini jambo moja najua, mtu huyo hataweza kuja kuwa huru kamwe. Najua Mungu angemshughulikia bila shaka. Kai, Katalia anashtuka, akamwambia ni sawa, acha kulia, nipo hapa kwa ajili yako, sawa? Akasema sawa. Wakati huo akamdondokea kichwa chake kwenye goti, kisha Katalia akawa anamtuliza. Sasa kuna siku Elishaba alikuwa ametulia hapa, Fredi naye akafika, akasema hey, akamuuliza umekuwa hapa kwa muda mrefu sana? Akasema hapana, sio kweli. Okay, tunaweza kuzungumza, niko busy. Hai, Elishaba, kuwa mwangalifu, nini kinachokusumbua? Elishaba akajibu kwa mkato, hakuna. Akamuuliza kwa nini umekuwa kimya kwa muda mrefu hivi? Elishaba kimya. Ongea na mie. Alimtizama akasema, Fredi, nimechoka. Umechoka na nini? Nimechoka kwa kila kitu. Ni mimi, si ndio? Elishaba akatikisa kichwa kwa kusema hamna. Akamwambia kwa hiyo ni nani sasa? Akajibu sijui. Hey, mbona mikato mingi? Basi kwa nini ninahisi unajitenga na mie? Akasema sijui. Hai, wakati huo Katalia anashuhudia kila kitu. Fredi akasema tunaweza kulirekebisha vyovyote vile. Akamwambia sikiliza, chukua muda, ninajaribu kukuelewa. Kuelewa? Basi elewa kuwa nimechoka. Umechoka kwa nini haswa? Nimechoka kwa kila kitu Fredi. Katalia huku mbavu chache, anafurahi tu. Nimechoka na hii hali, msongo wa mawazo, mkanganyiko, hii imezidi. Sikiliza, ninajua sio rahisi, siwezi. Una maana gani? Huhisi ninachohisi, hupitii ninachokipitia mimi. Fredi akamwambia ndio maana nipo hapa pamoja na wewe. Wakati huo Katalia yeye mbavu hana. Fredi akauliza, kwa hiyo unataka nifanye nini? Akamwambia sijui, labda unaweza kuacha tu kuwekiti kama vile kila kitu kipo sawa. Elishaba hakutaka kabisa kumuelewa Fredi. Mwisho wa siku akaamua kuondoka. Na hii ikawa ni bingo kwa Katalia, na yeye akaamua kuchimba. Basi moja kwa moja tunatupa mpaka nyumbani kwa Katalia. Lakini hata pia kwa upande wa Katalia hana amani kabisa na hili tumbo lake. Anakumbuka hii situation ambayo alimkuta nayo Elishaba. Anawaza hata siku akifahamu, sijui itakuwaje. Amekuwa ni mtu wa kulalamika kwa kusema kwamba hapana, ni mapema sasa. Anasema sikupanga maisha kama haya kwa ajili yako, nilitaka kitu bora zaidi, tafadhali. Sasa kwa akili yake inapoishia pa kufikiria, aliingia ndani na kutoka na nguo. Sasa kwenye hii nguo bana, ndani yake kuna mtandio. Akautoa ule mtandio. Baada ya hapo akaanza kujifunga tumboni, huku analia, huku akisema samahani, samahani. Anasema ninafanya hivi kwa ajili yako. Wakati huo anaangua kilio, alilia lia sana. Baada ya hapo akalifunga tumbo lake vizuri. Alipomaliza kujifunga, akalichukua sasa lile gauni lake analolipenda siku zote na analiaminia kwamba hili ndo pana, akalitinga pale fresh na kadhalika. Baada sasa ya kuwa amemaliza kulitinga, akaendelea na part 2. Alilia sana.
Lia sana unaambiwa. Basi masaa machache yakapita, Katalia akachoka kulia. Mara akasikia akaitwa Kata. Hai, akashtuka. Alikuwa ni Fredi. Akaita Fredi. Fredi akamwambia ninahitaji kuzungumza na wewe. Akamuuliza kuna tatizo gani? Akamwambia ni Elishaba, amebadilika. Simuelewi kabisa tena. Hapa Katalia moyoni akasema labda atakuwa amezidiwa. Fredi akajibu kwamba ni zaidi ya hayo. Fredi, umewahi kufikiria kuhusu labda anaogopa? Kuogopa nini? Unafikiria nini? Akamwambia kwa kila kitu kilichotokea, shutuma, presha na maumivu, pengine labda alianza kufikiria hayo yote. Unafikiri labda mimi ni sehemu yake? Akamwambia hapana, lakini wakati mwingine mambo huwa yanaharibika. Watu humtazama mtu kwa karibu zaidi. Fredi akasema sawa, nataka uniambie. Kwa hivyo nifanye nini sasa? Alichomshauri ni hichi hapa. Fredi, mpe tu nafasi kwa sasa. Yaani anachokimaanisha ni kwamba akae naye mbali kwa sasa mpaka pale atakapokuwa sawa. Fredi akasema sawa, nimekuelewa. Hilo ndilo nililokuwa nikilifikiria pia. By the way, ninakushukuru sana. Akamwambia wewe ni mtu mzuri sana Fredi, kuwa na subra tu. Fredi akasema sawa, akazama mfukoni kisha akatoa pesa kidogo na kumpatia Katalia. Basi Katalia yeye akashukuru, Fredi akaondoka. Lakini Katalia akasema ndiyo, mpe nafasi ili nichukue nafasi yake. Ukisikia mpango upo kwenye mission, ndio hichi anachokifanya Katalia. Hata hivyo, mida ya baadaye Katalia alikuwa zake hapa nyumbani anaendelea kufanya usafi, yaani anaokota hizi karatasi ili mradi tu kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa. Lakini punde Woka naye anafika, anaonekana akijifuta kama vile kuna kitu hakipo sawa. Kwanza kabisa Katalia ikabidi amsogelee mpenzi wake. Woka akasema nimekuwa nikikuangalia. Akauliza kuniangalia? Mjomba akasema ndiyo, jinsi unavyozungumza kuhusu Elishaba, jinsi unavyozungumza naye, yani unaongea naye kama vile sio rafiki yako. Hiyo ni mbaya sana. Wakati huo huo mtu huyo anakuamini kuliko mtu yeyote hapa duniani. Woka anasema hiyo ni mbaya na ni hatari pia. Kata akauliza kwa nini tena? Kama unataka tuache basi tufanye hivyo, kwa sababu sielewi tena. Mjomba akasema hapana, sijisikii sawa na hilo, kwa sababu linanifanya nihisi kama ukubwa wa kitu kingine, yani kitu kibaya. Akauliza kitu kibaya? Mjomba akasimama kisha akasema ndiyo. Katalia naye ikabidi anyanyuke naye. Woka akasema ikiwa kama haumpendi kweli, basi mjulishe sasa hivi na acha kuigiza, unaweza hata kukata uhusiano. Hakuna urafiki, hakuna mazungumzo, ni majirani tu. Elishaba akaita Woka, kwa nini unajifanya kipofu? Umesahau kama Elishaba ndiye aliyeshtakiwa kwa kumuua mpwa wako? Anastahili, hii sio chuki. Mjomba akasema kisha mjulishe kwamba wewe ni adui yake. Hai, hapa Katalia alibaki mdomo wazi mjomba. Wakati huo Woka akaamua kung'oa kabisa. Hii ina maana kwamba Woka hafurahishi kabisa na haya matendo. Alichokifanya Katalia ikabidi aende kwenye maficho yake kwa ajili ya kwenda kuichukua bunduki yake. Kwanza kabisa ikabidi angalie kama kuna watu wanamtizama. Alipogundua kwamba hakuna mtu yeyote anayemtizama, basi akainama pale alipokuwa ameificha bunduki, akafungua kile kisanduku kisha akaitoa ile bunduki. Sasa heheya, sikiliza maneno anayoyazungumza hapa. Akainyanyua ile bastola kisha akasema, nataka nimuue mtu fulani. Hai, lazima nimuondoe mtu. Pale pale mzee wa kushuhudia akatokea. Hey, hey, hey. Hii anaiona kwa macho yake yote mawili. Sasa ushahidi kamili ni huu hapa. Kilichobaki ni yeye kurekodi. Alichokifanya chap, akaja hapa nyuma ya migomba. Wakati wa Katalia anachokiamini ndio anachokipiga kisi. Mzee wa matukio chapu na haraka sana ikabidi atoe simu ili aweze kuanza kulirekodi hili tukio. Na kweli bana, akafanikiwa akaanza kulirekodi hili tukio. Wakati wa Katalia hajui chochote kama kuna mtu anamrekodi. Sasa mjomba akawa amemaliza kurekodi. Sasa ananyata ili aondoke. Mara chap, hai! Katalia alisikia kabisa kuna mtu nyuma yake. Ikabidi sasa na yeye amuungie huko huko ili ajue kwamba ni nani aliyekuwa karibu na yeye ama ni nani aliyekuwa akimchunguza. Lakini kafika hapa wala hata kumbahatisha kumuona mtu yeyote, na kama angebahatisha kumpata, hey, ilikuwa sijui. Wakati huo Fredi anakimbia bila hata kugeuka nyuma. Kimbia sana, kimbia mjomba. Wakati huo njia anayoelekea ndiyo njia ambayo anayopita Katalia. Sasa na Yusufu baada ya kukimbia sana akaja kutulia hapa, akawa na hema kinyama. Wakati huo Katalia naye amefika hapa, ana hasira kichizi. Anajiuliza ni nani kabisa aliyekuwa akimfuatilia kwenye anga zake. Ndio hivyo tena, masaa machache akapita. Yusufu alienda nyumbani na kubadilisha mpaka nguo. Akaita Katalia. Hapana. Ina maana haya yote wow, ni yeye ndiye.
Wakati huo ana wasiwasi kinyama. Mjomba akawa anaiplay kabisa ile video akasema, hii ni mbaya, ni mbaya sana. Akawa anajiuliza afanyeje sasa. Akawaza kabisa hii video natakiwa kumuonesha mtu, natakiwa kumuonesha Fredi au Elishaba. Akawaza akasema, hapana, hawatoniamini. Akawaza nifanye nini? Mwisho wa siku akapata jibu, Walker. Akasema Walker anatakiwa kuiona hii video. Pale pale ikabidi amuungie waya. Akamwambia Walker, kuna kitu nataka nikuoneshe sasa hivi. Walker akamuuliza ni kitu gani hicho? Akamwambia ni muhimu sana. Mjomba akataka kujua kwamba Walker yupo sehemu gani. Sasa ile anataka kumjibu hivi, mara simu ikazima chaji. Mjomba akaishia tu kusema halo, halo. Kitambo sana simu imeshazima. Kilichobaki hapa ni kwenda kumtafuta sasa. Mjomba ikabidi aume kwa mguu sasa, ado ado mpaka ampate. Sasa wakati anakimbia akajikwaa na kudondoka hapa chini. Hai! Akaanza tu kuugulia maumivu pale chini. Mara punde kuna mtu anampatia mkono kwa ajili ya kumnyanyua. Mjomba akawa ananyanyuka, ile kutupa jicho hivi. Heheya, alikuwa ni Katalia bana. Mjomba ameshtuka, haamini anachokiona. Kwanza ikabidi asimame. Katalia akamwambia niambie kilichotokea. Kwa nini unakimbia kama hivyo? Kwani mjomba ana majibu sasa. Na unaenda wapi? Mjomba kigugumizi kingi. Akamwambia tulia, tulia. Mjomba kigugumizi kingi. Mwisho wa siku akasema Walker yuko wapi? Anajiuliza Walker? Walker, kwa nini unaniuliza kumuhusu? Akamwambia nataka kumuona. Katalia akasema hapana, sijamuona bado. Akasema sawa. Sasa mjomba akaondoka huku anakimbia. Sasa hichi kitu kikawa kinamshangaza sana Katalia. Anajiuliza kwa nini anamuulizia Walker. Lakini mjomba naye huku akiwa anakimbia kafika hapa ndio anagundua kwamba hana simu mfukoni mwake. Hey, hey, hey. Akawa anajiuliza kivipi simu yangu? Akakumbuka sasa jinsi alivyokimbia na kudondoka chini. Akawa anasema simu yangu, hey, itakuwaje sasa? Episode ya 7 inaishia hapa. Hivyo tukutane katika episode inayofuata. Ulikuwa na mi explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94.